NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 70 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyyah Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Leo katika darsa yetu hii ya 70 tunataka kuelezea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Zaid bin Amr kabla ya huyu Zaid bin Amr, yani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa katika utume, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Zaid bin Amr. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Zaid bin Amr wakati Mtume alikuwa anarejea kutoka katika mji wa Taif. Sasa Mtume alikuwa pamoja na Zaid bin Haritha wakati anarejea kutoka katika Taif. Mtume akamtokea Zaid bin Amr, akakutana na Zaid bin Amr, akajizuia Zaid bin Amr kula chakula ambacho kapewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid bin Amr akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni lastu akilun, mimi sio mwenye kula. Inni lastu akilan ma tadhbahunahu ala ansabikum, mimi sili hivi mnavyovichinja ala ansabikum, kwa nasabu zenu, manake hamchinji kwa jina la Allah. Wala akilun, wala mimi sio mwenye kula illa ma dhukira smallahi alayhi, mimi sio mwenye kula isipokuwa kile ambacho kimetajwa jina la Allah ndani yake. Sasa hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja chakula yani kwa nasabu yake tu, yani mwenyewe mwenyewe, ilikuwa pasipo na kutaja jina la Allah. No, hii kwa kwamba Zaid bin Amr alikuwa bado hajamjua kwamba yule ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajajua, na yeye anaona kwa mujibu kwamba Mtume alikuwa anaishi katika jamii ya Makuraishi, kwa na Mtume naye anajua kwamba ni kama wale Makuraishi, kama wale wa kawaida. Na yani haya yote katika kisa hichi cha Zaid bin Amr, yani dhakara aibahu ala Quraish dhabahahum ala nusb. Huyu Sheikh anasema hapo kwamba kataja Zaid bin Amr kwa sababu ya aibu zao wale Makuraishi katika nusub, yani ule uchinjaji kwao kwa nasabu. Wa akalahum ma yadhbahunahu li asnami, na kile wa akluhum ma yadhbahunahu li asnamihim, na kile ambacho wanakila katika wanavyovichinja katika kwa ajili ya masanamu yao. Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachinja pasipo na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Mtume mwenyewe kabla ya kupewa utume alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Mtume ameteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni maasum, hawezi akawa anaabudu masanamu, hawezi akawa anachinja bila ya kumtaja jina la Allah. Yeye yote Mtume alikuwa anajua, manake Mtume kaongoka toka alipozaliwa, kazaliwa ni muongofu, hajazaliwa kinyume ya hapo. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.